Haya mambo mengine, hata ukipitisha umeme leo hii, unapitisha umeme, mtu amelipwa fidia, nguzo nani, mti ukidondoka, mtu mwingine anakuja kudai nini. Hizo ni variation zipo katika mradi, sawa? Kwa hiyo mradi nani, diwani, chukua orodha ile, mpeleke waratibu wa watu ambao wanadai kihalali kabisa, wende wakalipe fidia yao, kwa sababu najua kwamba hatupaswi kuwa na changamoto ya nini ya fidia, na mkurugenzi ilisimamie, kwa sababu kazi ya diwani lazima ahakikishe maslahi ya wananchi wake nini ni kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo kama alipo kuna mwananchi ambao fidia yake haijalipwa, lakini malalamiko yao yawe halali. Maanake kuna wakati mwingine mtu hana malalamiko halali, lakini kazi yake yeye kuleta nongwa, mambo yasiende. Na sisi hatukubali watu wanaotaka kuhamisha miradi kama ambao wananchi wa hapa walikuwa wamestaka, hawana uwezo wa kusafiri. Kumbukeni kijiji ilivyokuwa hii, hali ilikuwa mbaya. Sasa hatuwezi kukubali watu wengine wanataka kuhamisha mradi kwa makusudi. Mtu akiwa na matatizo yake kweli ya msingi hayo, lakini kama mtu hana hoja bina nani, ili mradi tukusema kudelay mradi, haiwezekani tukachelewesha mradi huu. Sawa jamani? Kwa hiyo nani, mkurugenzi, kama kutakuwa na kesi ya watu ambao wenyewe katika mkurugenzi kama wamesha wote mmelipa fidia, wale ambao inaonekana bado hawajalipa fidia, mchukueni haya majina, mliteni, muhakiki, mmalizane nao. Sawa?
Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru kwa kunipa fursa hii, lakini naomba sasa utumie fursa hii pia umwambie mratibu tushirikiane, kwa sababu mara kwa mara nimefanya hivi vitu na wananchi wangu wanafahamu na wenye vitu wanafahamu. Amekuwa ananisumbua na ananidharau. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili swala ambalo unalisema mimi nitalitekeleza na ikiwezekana nitakupa feedback ya hivi vitu ambavyo unavyovifanya.
Kwanza mratibu wewe ndio diwani wa hapa, hawezi kukudharau. Sawa? Naomba niseme, na mratibu kama kuna tabia ya kudharau diwani ambao ndio wanawakilisha hapa, hiyo jamii kwa tabia hiyo nataka ikome kuanzia sasa hivi. Hilo moja. Kwa hiyo la msingi ni kwamba viongozi wako hapa ndio wako responsible kuhakikisha mradi unafanyaje, unaenda vizuri. Lakini na sisi viongozi twende katika njia ya ustaarabu nzuri. Sengine huna hoja lakini unajenga hoja ili mradi nini kuleta nani? Hatuwezi kwenda hivyo vizuri. Angalieni ile win-win situation, kila mtu ashike na maeneo yake ya ushauri ya kushauriana, tufike sambamba, mradi ukamilike vizuri. Lakini viongozi wa hapa mna sababu ya kuwaeleza wananchi wenu mradi mkubwa unaotekelezwa hapa. Sawa jamani? Kwa sababu msitegemee kwamba wananchi wote 100% hapa watapenda huu miradi au miradi. Hata hicho haitoweza kutokea. Kuna watu wengine wachache wawili watatu watataka kupoison huu mradi uonekane kama hauna maana yoyote, serikali ni wezi, hakuna lolote, wamefrustrate wananchi, ndio basi. Kumbe hiyo wenzenu ni ajenda nyingine ya kuondoa katika mstari. Huu uwekezaji mkubwa upo hapo, na huu mradi karibu ya bilioni 660 tunawekeza Dar es Salaam. Hakuna sehemu yoyote tumewekeza mradi mkubwa kama huu wa bilioni 660. Kwa hiyo mtu mwingine anataka kuondoa katika ajenda tu. Anasema nyinyi kuna kitu gani hapa? Hakuna lolote linaloendelea. Sawa? Hakuna. Kwa hiyo kila mtu na mkandarasi hakikisha kwamba wale vijana ambao wengine wa hapa wapate ajira. Sawa? Hili ni jambo la msingi. Lakini vile vile, lakini sio mtu kijana mwingine, maana lazima tuelezane ukweli hapa. Sio mtu mwingine anakuja hapa kumbe ni ujanja ujanja tu, hata kazi yenyewe hataki kufanya, anataka fanya ubabaishaji, haitakiwi hiyo. Yaani vijana hapa lazima watoto wa hapa katika ya asilimia 30 wapate ajira, lakini na wao vijana wawe committed kweli kufanya kazi. Sio anakutoa hapa mtu hapa ana mtemba mrefu wa sigara anavuta, kazi haiendi. Haiwezekani. Tunataka mradi uishi ndani ya muda huu.